Amesema utafiti umeonyesha kuwa wilaya hiyo ina maeneo mengi ya magofu ya kihistoria na mali asili ambavyo vinahitaji kuimarishwa ili kuwa vivutio kwa watalii wanaotembelea Zanzibar ambao wana mchango mkubwa katika kuchangia katika pato. Akifungua kikao cha bajeti cha Baraza la Madiwani la Wilaya ya Kati kwa mwaka wa fedha 2016-2017, amesema mpango huo utaweza kufanikiwa endapo kutakuwa na ushirikiano kati ya madiwani na afisi ya halmashauri na uadilifu katika ukusanyaji na matumizi bora ya fedha.
Rasilimali tunazo nyingi, lakini kuwekwa kwa rasilimali ni kitu kimoja na kuzitumia ni kitu cha pili, na kuzitumia kwa manufaa ya wananchi wetu tena kwa kiwango ambacho hakina mashaka, hilo ni swala la tatu. Kwa hivyo, ndugu mkurugenzi, pamoja na timu yako, pamoja na waheshimiwa madiwani, nakuombeni sana tutumie fursa hii walioifanya wenzetu.
Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji kwa robo ya tatu Januari hadi Machi 2016-2017, Katibu wa Baraza la Madiwani Mohamed Salum Mohamed amesema afisi imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 177,817,000 na kuvuka makisio ya shilingi milioni 137 kutokana na mikakati imara ya ukusanyaji wa mapato kupitia vyanzo vya mapato vilivyomo wilayani humo.
Mafanikio kwa kipindi cha miezi mitatu Januari Machi 2017, ofisi imeendelea na shughuli zake za ukusanyaji mapato kupitia vyanzo vyake mbalimbali ili kuweza kufikia lengo la utekelezaji wa shughuli zilizopangwa kwa mwaka huu wa fedha 2016 2017. Makusanyo ya miezi hii mitatu yanaonekana katika jadwali iliyokuwepo hapo chini, naamini wajumbe mmeipitia.
Nikiripoti ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.